Kuwa makini, utambue nini ambacho Bwana anakifanya katikati ya maisha yako, katikati ya kanisa lako, katikati ya taifa lako. Bwana anafanya vitu, lakini watu hawaoni. Watu wako busy na shughuli zao. Utapitwa. Hiyo ndio siri ya kwanza. Uwe makini kujua. Kama ni shuleni, shuleni kwako ujue kuna movement ipi ambayo Bwana anaifanya. Na hata dunia hii usipokuwa makini utajikuta tu umepitwa na maisha hivi. Fursa zinaweza zikajitokeza. Mfano sasa hivi kuna wimbi la watawala wa nchi yetu kujaribu kusaidia vijana. Usipoliona wimbi hilo utatoka kapa. Hiyo fursa itakupita. Wengine watafaidika, wengine watapanda ngazi, wengine watabadilisha maisha yao. Lakini wewe unakuwa upo upo tu, hujui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kusoma nyakati na majira, nini ambacho Bwana anakifanya katikati ya kizazi chako, katikati ya maisha yako. Hiyo ndio siri ya namba moja. Maana hapo unaona ni wachungaji wenyewe, hata Mariamu mwenyewe pengine alikuwa amesahau ile alivyotabiriwa. Ndio maana wale wachungaji walipofika wakaeleza habari walizokutana nazo, Mariamu akayaweka, akamwambia, ala, kumbe haya mambo ni ya kweli, mambo ambayo alikuwa ananiambia malaika Gabrieli aliponitembelea siku ile. Kwa kuwa makini, lazima uwe makini, lazima uwe makini, ujue nini ambacho Bwana anakifanya. Tuko hapa Nambala, watu hata hawaelewi, hawaelewi nini anakifanya hapa. Wengine wanasaidika, wengine Mungu anaonekania, wengine wanaona kawaida tu, wengine anaona hawa wachache hawa watatusaidia nini, hawajui. Lakini wengine Bwana anakutana nao kupitia huduma hii hii, kupitia kanisa hili hili. Wengine wanamuona Bwana, wengine hawana habari, wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na kawaida yao ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu anavyofanya, ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu huwa anashuka anafanya vitu. Usipokuwa makini, usipojali kujua kwamba Bwana yupo anafanya vitu katikati yetu, ukadaka hiyo anointing, huo upako ambao unatembea kwa wakati huo, utaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo winda, tazama, angalia, kuwa makini kwamba kuna upako gani unaendelea hapa kanisani, kuna habari gani inaendelea hapa nchini. Bwana Yesu asifiwe sana.